Mzuri tukishare Diary of Revelation, neno la Mungu linaloletwa kwako nyumbani mwako siku ya leo. Na Mungu wangu akubariki sana, hautakuwa kama ulivyo. Hallelujah. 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 Amen. Hallelujah. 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 Amen. He shall reign. He shall reign. He shall reign forever. Oh Jesus, He shall reign. He shall reign. He shall reign forever. Karibu nyumbani mwa Bwana Mungu, katika jina la Yesu. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa siku njema ambao Mungu umeifanya. Wanao tumekusanyika kwa ajili ya kushare kile kitu ambacho umeweka ndani ya moyo kusema na watu wako siku ya leo. Katika jina la Yesu, libarikiwe jina lako Mungu mwaminifu. Bariki mtu huyu, ninafungua fahamu zake aweze kuelewa na maandiko, aweze kuelewa na kile tunakwenda kuzungumza siku ya leo, katika jina la Yesu, amen. Siku ya leo natamani kusoma maandiko kadha wa kadha ambayo baada ya kusoma utapata nafasi ya kuweza kuangalia kitu Mungu anataka kusema na wewe siku ya leo. Lakini tutakapokuwa tukisoma kitu Mungu anataka niweke msisitizo, tutaenda kuweka msisitizo. Nini nataka kuzungumza na wewe siku ya leo? Tupo katika kipindi ambacho neema ya Mungu imefunuliwa kwa watu kuweza kusikia neno la Mungu. Neema ya Mungu imefunuliwa kwako kuweza kusikia neno la Mungu. Maandiko yanasema kwamba the knowledge of the glory of God shall cover the earth like water cover the sea. Kuna knowledge ya glory ya Mungu, ya utukufu wa Mungu, kuna maarifa ya utukufu wa Mungu yataifunika dunia. Na yale majira ambayo maarifa ya neno la Mungu yataifunika dunia yamewajia. Na ndiyo haya majira ambayo Mungu anakufikia mahali ulipo ili neema ile na maarifa ya utukufu wa Mungu ya kufikia mahali ulipo. Lakini nataka kusema na wewe siku ya leo, katika mazingira haya ambayo maarifa ya neno la Mungu, maarifa ya utukufu wa Mungu yatakapokuwa yakikufikia mahali ulipo na katika njia mbalimbali ambazo Mungu ameweka ili zikufikie, fahamu ya kwamba adui pia naye atatumia mwanya huo huo kupenyeza maarifa yasiyokuwa ya Mungu, na kwa namna hiyo wengi wataumia kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya Mungu. Sasa nini nataka niseme na wewe? Usije ukadharau kubeba Biblia yako na kusoma. Usije ukaishi kwa emotion na kushangilia sana kila unachokisikia. Chukua na maandiko na uyasome, yaliyomo yamo, wanayoyasema yamo kwenye maandiko, yanafanana na ujumbe wa Mungu, kwa sababu neno la Mungu linatupeleka kwa Bwana. It directs us to God. Neno la Mungu tunalolisoma linatupeleka kwa Mungu. It directs us to God. Kwa neno la Mungu unalolisoma, je, linakupeleka kwa Bwana au linakupeleka sehemu isiyo kwa Bwana? Kwa ni muhimu sana uweze kupata nafasi ya kuweza kuwa na wakati wa kusoma neno la Mungu. Mungu akusaidie, nami nakuombea ili kusudi kwamba yamkini katika nyakati hizi usiliweke neno la Mungu mbali sana, bali uweze kupata nafasi pia ya kuweza kusoma na maandiko ili uweze kukua kiroho. Kwa nini nataka kusema hivi? Katika kitabu cha Joshua Yoshua 1 mstari wa 8, maandiko anasema, kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikiwa fanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Maandiko anasema maneno haya yasikose kinywani mwako. Sasa tunaojua, tunafahamu watu wote kwamba maneno hayakai kwenye kinywa, bali maneno yanakaa kwenye moyo. Kwa tafsiri nyingine, maneno ya Mungu yasikosekane katika moyo wako, maana Biblia inasema kimtokacho mtu ndicho kilichomjaa katika moyo wake. Kwa namna nyingine ni kwamba kile tutakachokisikia ukisema, kile utakachokisema katika mazingira yote mazuri na mabaya, inategemeana ni nini umewekeza ndani ya moyo wako. Kwa hiyo tukitaka kujua umeweka nini ndani ya moyo wako, tutakusikiliza unasema nini katika kipindi cha furaha, unasema nini katika kipindi cha huzuni. So fountain au akiba ya maneno uliyowekeza ndani ya moyo wako utayasikia, kuna siku utayasema. Haleluya. Sasa Biblia inasema kwamba maneno ya Mungu yasikosekane katika moyo wako, katika kinywa chako tusikie neno la Mungu likitoka na ukifanya. Biblia inasema kwamba faida mojawapo ya neno la Mungu utakaloliweka katika moyo wako, Biblia inasema katika kitabu cha Yoshua pale mwisho anasema kwamba ndipo utakapofanikisha njia yako, kwa maana kwamba kufanikiwa katika njia yako kunategemeana sana na kiwango gani au na nini umewekeza ndani yako. Kwa lugha nyingine, kuto kufanikiwa kwako kunatokana na nini umeweka ndani yako au kitu gani hujaweka ndani yako. Kwa kufanikiwa kwako katika ulimwengu wa roho, maandiko yanasema kunatokana na namna umeliweka neno la Mungu ndani yako. Kwa hiyo Mungu hawezi kupingana na neno lake, kwamba ikiwa umewekeza neno lake ndani yako, uwe na uhakika njia yako itafanikiwa. Kwa hakuna kutega kuliweka neno la Mungu ndani ya moyo wako, sababu usipoliweka ndani ya moyo wako, ujue kufanikiwa kwako kunakuwa kuna mashaka sana. Haleluya. So Biblia inasema kwamba ndipo kufanikiwa kwako kutategemeana sana na kiwango cha neno ambacho umeliweka ndani yako. Haleluya. Haleluya, mtu wa Mungu unanisikia? So hiyo ni jambo la kwanza. Lakini ukienda mbali zaidi katika kitabu cha Zaburi 103, nataka nikupe maandiko kadha wa kadha, lakini nikusemeshe kitu cha muhimu sana katika nyakati hizi, kwamba uhakikishe unapata nafasi ya kuweza kushibisha moyo wako neno la Mungu. Katika Zaburi 103 ule mstari wa 20, nataka nisome unisikie. Biblia inasema, muhimidini Bwana enyi malaika zake, ninyi mlio hodari mtendao neno lake, mkisikiliza sauti ya neno lake. Kwa hiyo nataka uone mahali hapa, malaika wa Mungu ni hodari sana kufanya neno au kutimiza au kutendea kazi neno la Mungu lililoachiliwa katika maisha yako. Kwa ni neno gani la Mungu ambalo huwa unalisema ili Mungu alitimize katika maisha yako, na unasema malaika wafanye kitu katika maisha yako, waende wakalitimize lile neno? Inategemea na umeweka nini moyoni mwako. Una neno gani ndani ya moyo wako ambalo unaweza ukawasemesha malaika waende wakafanye kitu kwa ajili yako? Usipokuwa na neno, manake ni ngumu sana malaika kutii maneno ambayo Mungu hajaridhia. Sijui kama unanielewa, lakini natamani unielewe sana, kwa sababu ni muhimu sana katika nyakati hizi ya kwamba hakikisha neno la Mungu linakuwa kwa wingi ndani yako, ili kusudi kwamba utakapokuwa na neno la Mungu kwa wingi ndani yako, kwanza ufanikiwe na kustawi, lakini uwe na advantage ya kuweza kuwasemesha malaika waende wakatende lile neno ambalo Mungu ameliachilia, ambalo amesema halitamrudia bure. Ikiwa Mungu ameweza kukupa neema ya kuweza kulichukua neno na kuliweka ndani ya moyo wako, Mungu ameliruhusu neno la Mungu likakaa ndani ya moyo wako na ukaweza kulisema.
Biblia inasema halitarudi bure, neno ambalo ameliachilia litatimiza kila ambalo amelisema. Ndipo malaika wanaingia kuhakikisha Mungu hawezi kuonekana muongo, kwa sababu amesema kile alichosema lazima akitimize. Kwa maana nyingine ni kwamba unasema nini? Unasema nini ndani ya moyo wako, umeweka nini? Ni muhimu sana kunielewa. Tunakwenda tena ndani. Ukienda katika kitabu cha Yeremia, ule mstari Yeremia 15 mstari wa 16, maandiko yanasema maneno yako yalionekana mimi nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu na shangwe ya moyo wangu, maana nimeitwa kwa jina lako. Kwa nabii Yeremia anasema kwamba aliyaona maneno yake Mungu akayala. Kwa maana kwamba ukienda katika ule mstari mwishoni pa utagundua kwa nini anasema aliala. Anasema kwamba yalikuwa ni matamu, maneno yako yalikuwa yalionekana nami nikayala, na maneno yako yalikuwa ni furaha kwangu. Kwa maneno ya Mungu yalikuwa ni furaha kwa nabii Yeremia, na yalikuwa ni shangwe ya moyo wa Yeremia, maana nimeitwa kwa jina lako. Kwa tafsiri yake, ukiitwa kwa jina la Bwana, furaha yako itatokana na maneno ya Mungu utakayoyaona utakapokuwa umeyala, yatasababisha furaha na kicheko. Kwa kitakachosababisha upate furaha katika maisha yako na shangwe ni maneno ya Mungu utakayoyaona na kuyara, yatasababisha kitu katika maisha yako wewe mtu wa Mungu. Kwa unawezekana ukawa unapita katika mazingira, wewe umeitwa na Bwana, ni kweli umeitwa na Bwana, lakini neno linasemaje? Hebu tujifunze katika neno la Mungu. Maandiko yanasema nabii Yeremia aliyaona maneno ya Bwana akayara, yakasababisha furaha na shangwe. Unapita katika mazingira gani na unataka nini kitokee katika maisha yako? Maandiko yanasema kwamba nabii Yeremia alipoyaona maneno ya Mungu akayara, yakasababisha furaha. Unatafuta furaha, lazima usikwepe kula maneno ya Mungu. Hakikisha yale maneno unayoweka ndani ya moyo wako uyare, yakae ndani ya moyo wako. Katika Yeremia anasema, katika Yoshua 1:8 anazungumzia kwamba yasikosekane katika kinywa chako. Yeremia anasema yeye aliala, yakaingia ndani ya moyo wake, na alipokuwa ameingia ndani ya moyo wake, maandiko anasema yalimsababishia furaha na shangwe. Nini kinakupa huzuni? Ipo neno la Mungu ambalo hili neno litakapokuwa limekuja kwako litasababisha furaha katika maisha yako na kusababisha shangwe. Lakini Biblia inasema katika Mathayo 28 ule mstari wa 20, lakini tukienda kuanzia mstari wa 19, anasema basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama, mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Msisitizo wangu nataka kwenda katika mstari wa 20, anasema na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Unawezaje kwenda kuwafundisha watu mambo ambayo hujajua umeamuriwa ufanye nini? Neno la Mungu ni muhimu sana. Kabla ya kwenda kufundisha watu, hakikisha kwamba kuna maneno ambayo umejifunza, Bwana amekufundisha. Hayo ndiyo unatakiwa kwenda kuwafundisha watu, yale Mungu ambao amekuamuru wewe kuyatenda. Na utayapata wapi? Katika neno lake. Anasema, tazama mimi nami ni pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa maana yake utakapokuwa ukifanya hizo vitu, Bwana atakuwa pamoja nawe mpaka ukamilifu wa dahari. Nini nataka kusema katika kipindi chetu cha Diary of Revelation, dakika chache hizi ambazo Mungu ametupa nafasi ya kuweza kushare maandiko na kuweza kuangalia kitu ambacho nataka nikusemeshe mtu wa Mungu kikusaidie mahali pale ulipo na katika nyakati hizi. Hakikisha neno la Mungu linapata nafasi katika maisha yako. Hiyo ni muhimu sana. Hakikisha neno la Mungu linapata nafasi katika maisha yako. Ni furaha yako na ni shangwe yako. Ninaamini Mungu amesema na wewe kitu cha kukusaidia. Baba akubariki. Mungu akusaidie kuweza kukua. Mungu akusaidie kukupa kiu ya kusoma na maandiko na kutafakari na kuyala maneno yake ili yasababishe furaha na amani katika maisha yako. Baba akubariki katika jina la Yesu. Baba Mungu akubariki katika jina la Yesu. Mungu asababishe kitu kikubwa sana katika maisha yako. In the mighty name of Jesus, I pray.